Na nane na wa kike, ni yupi anaanza kuolewa au kuoa?
Wa kike eh.
Si wa kike. Sasa utaitambua nguvu ya nini? Ya mwanamke. Na ambaye zaidi sasa ndio tumezaliwa wengi kuliko nini? Wanaume. Ndipo anafanyaje? Anaweza akakata moto, si ndio? Kwa hiyo kuanzia hapo utaitambua nguvu ya nani? Ya mwanamke. Sasa kama sisi tuna nguvu zote hizo, tunafeli wapi? Eh? Tunafeli wapi kugombea hizi nafasi? Kwanza tuko wengi na hatufi haraka. Leo mwanamke hata kama anazaliwa milioni 3, mtamwona anaweka kipini, anaweka hereni, anametisha mkoba na kiatu na nguo yake na anadunda. Mwanaume 500,000 au milioni anakwenda kujinyonga, si ndio?
Ndio.
Sasa ni lazima tuitumie nguvu yetu sisi wanawake kwenda kuhakikisha tunakwenda kugombea hizi nafasi, lakini tunakwenda kufanyaje? Kuichagua CHADEMA. Yaani ukishatambua nguvu ya mwanamke, huwezi kabisa ukapata dukuduku la aina yoyote. Yaani tusijione sisi ni wanyonge. Sisi wanawake walikuwepo tangu enzi za Bibi Titi. Tumeona yaani mwanamke ndio kila kitu. Leo kwenye familia, nyumba yenye watoto watano, akiondoka mama, nyumba ipo?
Haipo.
Si ni baba atabaki aijenge kila kitu. Kwanza ukishaachiwa watoto ndio unaanza na kunenepa. Lakini mwanaume akiachia watoto anafanyaje? Anaanza kunyong'onyea. Leo mwanamke tunafanya mama ngapi ndani? Kila kitu tunakifanya sisi wanawake. Kwa ukishaitambua nguvu ya mwanamke, huwezi kabisa kupata nini? Hofu. Sema sasa tunakuwaga tu tuna yani dukuduku moyoni kwamba mimi nitasimamaje kwa wanaume. Yaani mwanamke kwanza sisi tuna sauti ya kumtoa nyoka nini? Pangoni. Leo mwanamke kabisa ukishika jukwaani mic kwa kujiamini, kila mmoja atasema ni nani huyo leo anaongea? Mbona anajiamini sana? Unanielewa? Kwa utaona CHADEMA nini? Ni mpango wa Mungu. Tuendelee tukatumia fursa hii sisi wanawake kuhakikisha tunaanza na sisi. Mwaka huu ndio mwaka wa kugombea nafasi nyingi, sio za kunyakuana. Yaani mwaka huu wewe kama koni yako ni viti maalum, sijui udiwani, aidha ubunge, anza na sasa. Hapo ndio utakwenda kukufua na kuona kweli huyu ameanzia kwenye mtaa, ameongoza vizuri. Hata tukimtoa huku tukampeleka wapi? Halmashauri. Atakwenda kufanyaje? Kusemea vizuri. Sababu ukishagombea mwisho wa siku ni lazima usimame utoe hoja wapi? Halmashauri. Hatuwezi tukapeleka diwani mbumbumbu ambaye hajui, hana hoja kufanyaje ya kujenga na akawasilisha. Yaani kule kuna mambo mazito sana halmashauri. Waliokuwa madiwani wanajua. Mimi nimekuwa diwani naelewa. Maendeleo yote, kila kitu kinafanya na nini na madiwani. Sasa huwezi tu ukatoka leo, huwezi kuongea, huwezi kujiamini, ukaenda ukawa nani? Diwani. Anza sasa. Utakapogombea sasa, utakapoongoza kufikia 2025, hutataka tena viti maalum. Utasema ninaweza, nasimama kwenye kata. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ninaomba kila mmoja leo mwanamke anatakiwa akitoka humu aitambue nguvu ya nani?
Sawa.
Ya mwanamke.
Ya mwanamke.
Ukishajua tu kuanzia kuzaliwa. Yaani wewe ukizaliwa unaanza kuchangamka na pia haufi nini? Mapema. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa utajijua mimi nina nguvu kiasi gani. Tutumie nafasi hii jamani. Basi bila kupoteza muda mimi naomba nikae. Katibu kama una la kumalizia malizia, lakini pia mwenyekiti wa tawi. Zeni tufunge tu tuondoke. Si ndio jamani? Nina imani